Kwa kweli hili lilikuwa ni kama zali, lile zali la mentali ambalo alilimba Profesa J. Mimi nilitoa idea ya biashara ambayo pengine ingehitaji milioni 10, lakini Farhia yeye akasema atanipa milioni 50. Ndivyo wanavyotusimulia kaka Abdul. Kisa hiki kimeandikwa na Juma Hiza. Mimi naitwa Omar Zongo, Zongo the Giant. Nilipata mshawasha wa kuelezea rafiki zangu juu ya kile ambacho nimeahidiwa na Farhia. Tatizo lako unapenda kukaa kifala sana. Sasa unachanganyikiwa nini hapa? Changamkia fursa, hiyo ni bahati, usichezee mzee baba. Da, hata kama mwanangu. Kwa hiyo umepanga kuifanyia nini hiyo milioni 50? Nimepanga kufanya biashara. Hiyo biashara ya mgahawa uliomwambia, si ndio? Ndio. Safi sana. Hilo ni wazo zuri. Kesho ukija chuo tutaongea mengi. Haina noma kaka. Poa poa. Alisema hivi kisha akakata simu moja ya rafiki yangu. Siku hiyo sikuweza kupata hata lepe moja la usingizi. Ingawa nilikuwa nimejilaza kitandani, lakini akili yangu haikuwa chumbani humo kabisa. Nilikuwa nikifikiria hizo milioni 50 nilizoambiwa kwamba ningetumiwa kwa ajili ya kufanya biashara. Ndugu yangu, hata kama ungekuwa ni wewe, usingeweza kupata usingizi siku hiyo. Hebu fikiria katika maisha yako tangu uzaliwe hujawahi kushika hata milioni 1 ya jasho lako. Halafu leo katika mazingira kama hayo, anatokea mtu anakuambia anataka akupe milioni 50 kwa ajili ya kufanya biashara. Sikufichi, ni lazima ungechanganyikiwa. Usingeamini hata kidogo. Hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa siku hiyo. Naweza kusema nilichanganyikiwa kupita maelezo. Muda wote nilikuwa nikiyakumbuka maneno ya Farhia. Wakati mwingine ni kama vile nilikuwa nikiisikia sauti yake ambayo ilinisisimua kupita kawaida. Ni hapa ambapo nilianza kuziangalia picha zake ambazo nilizihifadhi kwenye simu yangu kama kumbukumbu. Nilipokuwa nikiziangalia nilijikuta nikikumbwa na furaha isiyokuwa na kifani moyoni mwangu. Naweza kusema katika kipindi hicho moyo wangu ulikuwa umezama kwenye dimbwi la mapenzi yake. Huo ndio ulikuwa muda wa kuufikiria utajiri ambao nilikuwa nikienda kuupata katika maisha yangu. Kulikuwa kuna wanachuo wengi sana niliokuwa nikisoma nao. Wengine walikuwa wakifanya biashara na wengine walikuwa waajiriwa. Nilifahamu fika kuwa na mimi nilikuwa nikienda kuwa miongoni mwao, tena ningewazidi kwa kila kitu, kwani nilikuwa nikienda kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Nilipokuwa nikifikiria hayo, nilijikuta nikitokwa na tabasamu pana sana. Siku hiyo sikuweza kulala usingizi kama nilivyozoea kulala siku zote. Asubuhi ya siku iliyofuata ilipowadia, niliamka na kujiandaa kama ilivyokuwa kawaida yangu. Nilipomaliza nilienda chuo. Muda wote nilionekana kutawaliwa na furaha isiyokuwa na kifani. Nilipofika chuo kama kawaida, niliendelea na ratiba ya siku hiyo, na mara baada ya kumaliza vipindi nilikaa na marafiki zangu na kuanza kujadiliana nao kuhusu swala hilo la kufanya biashara ambalo lilikuwa linanisumbua mno kichwa changu. Kwanza kabla ya yote, inabidi ukubali kufanya biashara unaoipenda, unajua, aliniambia rafiki yangu Deo, kisha akanipa dakika kadhaa za kutafakari kauli hiyo. Hilo nakubali, nilimwambia huku nikionyesha kumuunga mkono. Unajua, utakapoamua kufanya biashara unaoipenda ni lazima utafanikiwa na utaifanya kwa umakini tena kwa kujitoa, aliniambia huku akinitazama. Hilo ni kweli kabisa, nilimwambia. Sasa inabidi ujitoe, usikubali kubweteka hata kidogo. Na kingine cha kuongezea hapo, inabidi umheshimu sana Farhia kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonyesha ni kwa jinsi gani anakupenda. Kwa mwanamke ambaye hakupendi hawezi kukufanyia mambo yote haya, aliniambia Nixon. Naelewa kaka, usije ukafanya uzembe ukampoteza, maana utakuwa umefanya ujinga mkubwa sana, aliniambia Deo kwa kuongezea. Aise, siwezi kufanya hivyo washikaji. Uwe makini mzee baba. Poa poa. Tulizungumza mambo mengi sana siku hiyo. Nixon alionekana kutoamini kile kilichokuwa kimetokea katika maisha yangu. Kitendo cha kumpata Farhia katika mtandao wa Facebook, kiasi kwamba ulifikia wakati akawa ananipa hadi pesa. Hilo lilizidi kuwachanganya wote marafiki zangu. Baada ya kupita siku 3, Farhia alinitumia kiasi cha shilingi milioni 50 benki. Alinipigia simu na kuniambia kwamba kiasi hicho cha pesa alichonitumia nilitakiwa kukitumia kwa ajili ya kufanya biashara na sio kwa ajili ya matumizi mengine. Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Asante sana, nilimwambia huku nikimshukuru.
Naomba kuwa makini Abdul, aliniambia. Usijali, nitakuwa makini na ninakuahidi kwamba sitokwenda kinyume na mpango wangu, nilimwambia huku nikimuondoa wasiwasi ulioonekana kumuingia kwa muda huo. Sawa, tafurahi kama utafanya hivyo, aliniambia. Ingawa Farhia alinitumia milioni 50 na kunitaka nizifanyie biashara, kiukweli mpaka kufikia muda huo sikuonyesha kuamini hilo hata kidogo. Kuna vitu ambavyo nilitakiwa kuviamini, lakini sio hilo la kutumiwa pesa kwa ajili ya kufanya biashara. Kama ni bahati basi nilipata bahati kubwa sana katika maisha yangu. Naweza kuifananisha bahati hiyo na mtu ambaye alikuwa amelala maskini na kisha kuamka akiwa tajiri. Hivyo ndivyo ambavyo ilinitokea katika kipindi ambacho nilikuwa sina wazo la kupata utajiri, ndipo hapo ambapo utajiri ulinifuata. Hakika sikutaka kuamini hilo. Kwa kuwa nilikuwa nimedhamiria kufanya biashara kutoka moyoni mwangu, sikutaka kupoteza muda. Siku hiyo baada ya kutumiwa pesa na Farhia, siku iliyofuata nilimtafuta dalali, ambapo nilimwambia dhamira yangu ilikuwa ni kupata frame kwa ajili ya kufanya biashara ya mgahawa. Frame hizo ni pesa yako tu, aliniambia dalali aliyekuwa akiitwa kwa jina la Macho. Kuhusu pesa ondoa shaka bro, nilimwambia huku nikimuondoa wasiwasi. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nikizungumza muda huo, nilitamani dalali aniulize nilikuwa nina kiasi gani benki, maana nilihisi kuwehuka. Sawa, kuna frame moja ipo maeneo ya Tabata Kinyerezi, itakufaa kabisa, aliniambia. Ipoje hiyo frame? Kubwa, halafu nayo ilikuwa ni mgahawa, sema jamaa aliyepangisha alifilisika akashindwa kulipa kodi. Okay, naweza kuiona. Lini, leo? Ndiyo, kama itawezekana. Haina noma, twende basi, aliniambia, kisha tukaondoka mpaka kufika huko Tabata Kinyerezi. Tulipofika, dalali huyo akaanza kunionyesha fremu hiyo jinsi ilivyokuwa. Nilipoiona niliipenda sana, na ni hapa ambapo nilimwambia kwamba naitaka, na hivyo anikutanishe na mmiliki huyo aliyekuwa akiipangisha. Hebu subiri kwanza, mbona una moto sana, aliniambia huku akinituliza muda huo. Nisubiri nini tena wakati nimekwambia naitaka ifremu haraka iwezekanavyo? Nilimwambia. Hata kama, ila twendi hivyo. Unatakiwa uwe mpole, kila kitu kinafuata utaratibu unajua. Ah, sawa, nakusikiliza. Huyo mwenye fremu anaishi Tabata. Tabata ipi tena? Kimanga. Ah, okay. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Kama una muda niambie nikupeleke ukakutane naye, ila tukifika huko sio uanze kuleta porojo nyingi. Kama unaitaka kweli sema nikupeleke. Bro, mpaka nimekutafuta ujue nina shida nayo. Naitaka iframe, nipeleke kwa mmiliki, nilimwambia huku nikionyesha msisitizo wa kauli hiyo. Sawa, ila itabidi unipooze kidogo. Si unajua jiji hili joto alafu koo limenikauka mzee, aliniambia kwa sauti ya kulalamika, kisha nikampa noti ya shilingi 10,000. Hapo sawa, umecheza kama Pele mwanangu, aliniambia huku akiachia tabasamu pana. Hatukuwa tuna muda wa kupoteza tena, kwa kuwa nilihitaji kuonana na mmiliki wa fremu hiyo ana kwa ana. Hivyo dalali alinipeleka mpaka nyumbani kwake alipokuwa akiishi maeneo ya Tabata Kimanga. Tulipofika nyumbani kwa mmiliki huyo, dalali Macho akaanza kunitambulisha kwamba mimi ndiye niliyetaka kupangisha fremu yake. Mmiliki huyo aliponiangalia nikamwona akinishangaa. Kwa jinsi alivyokuwa akinishangaa ni wazi kwamba hakuamini kwa umri nilioonekana kuwa nao kama ningeweza kuwa na pesa za kupangisha fremu hiyo iliyokuwa ina gharama sana. Naitwa Abdul, nilijitambulisha huku nikimpa mkono mmiliki wa fremu hiyo. Alikuwa ni mwanaume, alionekana kuwa ni mzee wa makamo. Oh, nafurahi kukufahamu kijana, aliniambia huku akinitazama. Nilipoangalia uso wake ulionyesha wazi kwamba hakuamini kama ningeweza kuipangisha fremu yake. Yaani hakuwa na imani na mimi hata kidogo. Nashukuru mzee, nilimwambia huku nikiachia tabasamu pana. Naitwa mzee Akilimali, alijitambulisha. Sawa mzee, nilimwambia, kisha nikamwona akivuta pumzi ndefu na kuziachia kwa pupa. Akatulia kwa muda wa sekunde kadhaa huku akionyesha kutafakari jambo fulani. Kwa hiyo kijana, unataka kupangisha fremu yangu? Aliniuliza baada ya kupita sekunde kadhaa. Ni kama vile alikurupuka na kusahau kwamba hapo awali dalali Macho alikwisha kumwelezea kila kitu kuhusu mimi. Ndiyo mzee, nahitaji tena haraka iwezekanavyo, nilimwambia kwa ujasiri mkubwa, maneno yaliyozidi kumfanya mzee Akilimali azidi kunishangaa. Macho alikuwa amemtoka, hakuamini hata kidogo. Kijana, upo serious kweli kwamba unataka kupangisha fremu yangu? Aliniuliza. Ndiyo, mbona kama uniamini mzee? Hapana, sio kwamba sikuamini, ila nyie vijana wa siku hizi mnasumbua sana. Leo unaweza kusema unataka fremu alafu kesho mara umeghairi. Ndio maana nakuuliza mara mbili mbili ili tusije kusumbuana baadaye. Maana mimi mambo ya Uswahili siyawezi kabisa.
Mzee, niamini bana, nataka kupangisha kweli hiyo frame. Ila pia kama unaiuza niambie tuongee ninunue kabisa iwe yangu. Kuuza? Ah, hapana, kuuza hapana. Macho, kwani hukumwambia kila kitu? Aliniambia kisha akamuuliza swali dalali Macho ambaye kwa muda wote huo wa mazungumzo alikuwa kimya. Mzee, nilimwambia kila kitu, lakini shida yake kubwa ilikuwa ni kukutana na wewe ana kwa ana, na ndio maana nikaamua kumleta, alijibu Macho. Sawa. Sasa kijana, fremu yangu napangisha kwa 500,000 kwa mwezi. Upo tayari? Ndiyo mzee, nipo tayari. Okay, basi kama upo tayari itabidi nikuandalie mkataba. Leo leo au? Leo? Mbona una haraka sana? Kwa sababu nina shida mzee. Ah, hapana. Wewe njoo kesho, mkataba wako utakuwa tayari. Sawa, nitashukuru sana mzee. Sawa. Moyo wangu ulitawaliwa na furaha sana siku hiyo, hasa baada ya kugundua kwamba hatimaye nilifanikiwa kupata frame, na muda huo kitu kilichokuwa kimebakia ni kupewa mkataba na kulipia kodi. Siku hiyo ilipita. Siku iliyofuata mapema sana nilienda nyumbani kwa mzee huyo, ambapo nilikuta tayari ameshaniandalia mkataba wangu. Niliusoma kwa makini na nilipomaliza nilitakiwa kuweka saini ili kuthibitisha. Hilo halikuwa tatizo hata kidogo. Niliweka saini na kitu kilichokuwa kimebakia kilikuwa ni kulipia kodi ya miezi 6 kama mkataba ulivyokuwa ukijieleza. Kwa hiyo hiyo milioni 3 na nilipa keshi ama benki? Aliniuliza mzee Akilimali. Nafikiri benki itakuwa sehemu salama zaidi mzee, nilimjibu. Kweli kijana, basi ngoja nikupe namba ya akaunti hii ili ukalipie, aliniambia, kisha akaniandikia namba ya akaunti ambayo nilitakiwa kulipa hizo milioni 3 kama kodi ya miezi 6. Asante mzee, nitafanya hivyo, nilimwambia. Sawa kijana, akanijibu. Siku hiyo sikutaka kupoteza muda hata kidogo. Nilipoondoka nyumbani kwa mzee huyo, moja kwa moja nilienda mpaka benki ambapo nilitoa kiasi cha shilingi milioni 3 na kukilipia kwenye akaunti ya mzee Akilimali. Baada ya kumaliza kufanya muamala huo, nilimjulisha na kuniambia kweli aliiona, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kumiliki fremu hiyo ambayo niliipanga kufanya biashara ya mgahawa. Ukumbuke mpaka kufikia katika kipindi hicho nilikuwa nikifanya vitu kwa siri sana. Mjomba wangu hakufahamu kitu chochote kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia. Ilikuwa ni siri yangu pamoja na washikaji zangu Deo na Nixon, ambao ndio walikuwa wakifahamu kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu. Oi, wazee, deal done, nilisema kwa furaha huku nikiwatazama washikaji zangu ambao muda huo walionekana kutoamini kile nilichokuwa nawaambia. Da, bwana hongera sana mzee baba, aliniambia Deo. Asante mzee baba, hongera, kilichobaki ni kufanya vitu kwa vitendo sasa, akazungumza hivyo Nixon. Yeah, sure, hilo ndo lilobaki. Nilikuwa na ndoto ya kufanya biashara, nilidhamiria kufanya biashara katika maisha yangu. Katika kipindi cha muda mrefu nilikuwa nikiishi na wazo hilo la kufungua mgahawa bila kuamini kama kuna siku wazo hilo lingetimia na kuwa kweli. Kuna muda sikutaka kuamini kwamba nilikuwa nimefanikiwa kutimiza wazo hilo, lakini huo ndio ukweli ambao nilitakiwa kukubaliana nao tena kwa asilimia zaidi ya 100. Baada ya kupita siku kadhaa nilianza kuikarabati fremu ile. Nilitaka kuibadilisha na kuifanya kuwa kama vile nilivyokuwa nikiiwaza kichwani mwangu. Nilipomweleza fundi jinsi nilivyotaka fremu hiyo iwe, alinielewa na hivyo akaikarabati na kuweka vile nilivyomwambia. Nilifanya mambo yote hayo ndani ya muda mfupi kwa sababu nilikuwa na pesa za kutosha. Baada ya kupita wiki moja, hatimaye nilifanikiwa kusimamisha biashara yangu ya mgahawa ambapo niliajiri wafanyakazi watatu. Ulikuwa ni mgahawa mzuri ambao niliufungua maeneo haya ya Tabata Kinyerezi. Ulimvutia kila mteja ambaye aliingia na kuhudumiwa. Naweza kusema kwamba mgahawa wangu ndio ulionekana kuwa mgahawa tishio kwa migahawa mingine ambayo niliikuta mahali pale. Huyu jamaa amejipanga ise, yani mgahawa una kila kitu. Jamaa mmoja aliniambia hakujua kama mimi ndiye nilikuwa mmiliki wa mgahawa huo. Asante, nimejitahidi lakini, nilimjibu kwa makusudi huku nikitabasamu. Nilitaka kusikia angeniambia nini. Ina maana wewe ndiye mmiliki wa mgahawa huu? Aliniuliza kwa pupa huku akishangaa. Ndiyo, ni mimi mmiliki. Vipi, sifanani eh? Acha masiara yako. Hivi ukijiangalia unaweza kumiliki mgahawa kama huu? Wewe labda uwe mlinzi hapa. Ikabidi nicheke. Ndo hivyo. Ndo nakwambia ukweli hivyo. Hufanani. Maoni kama haya hayakutoka kwa huyu jamaa pekee. Watu mbalimbali hawakuweza kuamini kwamba mimi ndiye nilikuwa mmiliki wa mgahawa huo. Kila mtu hakuamini. Wengi walihisi labda mgahawa huo ulimilikiwa na mfanyabiashara mmoja mkubwa sana hapa nchini.
Kila kitu kilichokuwa kikiendelea sikuacha kumwambia Farhia kwa sababu yeye ndiye ambaye alinipa pesa na kunitaka nizifanyie biashara. Sikutaka kwenda kinyume na makubaliano hayo, na hivyo nilifanya kama alivyoniambia. Baada ya kufanikiwa kufungua mgahawa huo, nilipiga picha na kumtumia Facebook Messenger ili aone. Wow, hongera sana mpenzi wangu. Umefanya kitu kikubwa sana. Alinitumia ujumbe huo baada ya kuziona picha nilizomtumia. Asante, ila shukrani zote hizi unastahili wewe, kwa sababu kama sio wewe unadhani hili lingewezekana kutimia kweli? Niliandika na kumtumia. Abduli, ni mara ngapi nakwambia kwamba nafanya haya yote kama wajibu wangu kwako? Ah, sawa mpenzi, nakuelewa, lakini penye ulazima wa kukushukuru acha nikushukuru tu. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Kwa nini hutaki kukubaliana na hilo? Aya bwana, unataka kujua kwa nini sitaki kukubaliana na hilo? Aliniuliza Farhia. Nikamjibu ndio, nahitaji kufahamu. Kwa sababu wewe ni mume wangu. Niliposoma ujumbe huo alionitumia nilisita kumjibu. Nikabaki nikirudia kusoma mara mbili mbili kama mhariri ambaye alikuwa makini kukagua makosa ya kisarufi katika kazi yake ya fasihi. Nilihisi kama mwili wangu umepigwa na ganzi, na ni hapa ambapo nilianza kuhisi harufu ya manukato mazuri ambayo hapo awali sikuihisi. Nilishindwa kuelewa harufu hiyo ilitokea wapi muda huo, kwani nilikuwa nimejifungia chumbani kwangu na hakukuwa kuna mtu mwingine zaidi yangu chumbani humo. Wakati pua zangu zikiwa makini kunusa harufu hiyo ya manukato na kuanza kutafakari yalitokea wapi, mara simu yangu ikaanza kuita. Haraka sana nikapokea baada ya kuliona jina la Farhia. Kwa nini ujibu meseji zangu? Na unafanya nini sasa hivi? Aliniuliza maswali mawili kwa mpigo. Nikashindwa kujua nilitakiwa kuanza kumjibu swali lipi. Kitendo cha kuchelewa kujibu message kwa Farhia kilionekana kuwa ni kosa kubwa tena la jinai. Alionyesha ni kwa jinsi gani ya kupendezwa nacho, na ndio sababu akaamua kunipigia simu na kuanza kunilaumu. Alionyesha ni kwa jinsi gani ya kupendezewa nacho, na ndio maana akaamua kunipigia simu na kuanza kunilaumu. Wakati ambao nilikuwa nikitafakari ni swali lipi ambalo nilitakiwa kuanza kumjibu, nilibaki kimya kwa muda wa sekunde chache. Muda huo nilionekana kama mtu ambaye alikuwa akitafakari jambo fulani kwa kina, na nilipomaliza ndipo hapo ambapo nikajikuta nikimuita kwa sauti ya chini. Niambie, ulikuwa unafanya nini muda wote huo? Aliniuliza kwa sauti ya hasira. Kwa jinsi alivyokuwa akisikika, alionyesha kuingiwa na wivu. Mbona mimi sijafanya kitu? Una uhakika? Ndiyo. Sasa kwa nini umekaa kimya hivyo? Sijafanya kitu lakini. Nitaamini vipi? Niamini mpenzi wangu. Ah, unanisaliti Abduli? Hapana, sijakusaliti Farhia, na siwezi kukusaliti. Hebu jaribu kuniamini hata kidogo basi mpenzi wangu. Haya, niambie kwanza, ulikuwa unachati na nani? Kuchati tena? Sijachati na mtu mimi. Niliendelea kujitetea, lakini Farhia alionekana haniamini. Akaniuliza, kweli? Nikamwambia ndio, huo ukweli mpenzi wangu. Nilipomwambia hivyo akanyamaza upande wa pili, nikamsikia akivuta pumzi na kuziachia. Mpaka kufikia hapo niligundua kwamba alikuwa ni msichana mwenye wivu mkubwa sana, kiasi kwamba alianza kunihisi vibaya. Alichokuwa akikiamini ni kwamba nilikuwa nikimsaliti na hakupendezewa na hilo hata kidogo. Alikasirika, na ni hapa ambapo nilipata kazi ya kuanza kumbembeleza mpaka pale ambapo alitulia na kuniamini kwa mara nyingine. Kama ni mapenzi basi alinichanganya kiasi cha kunipa uchizi kabisa. Kila nilipokuwa nikiisikia sauti ya Farhia masikioni mwangu, kiukweli ilinisisimua na kuufanya moyo wangu kutawaliwa na furaha isiyokuwa na kifani. Natamani sana siku moja nikuone Farhia, nilimwambia kwa sauti ya chini. Kwa nini unatamani unione? Aliniuliza. Kwa sababu nakupenda sana na sitamani kuona tukiendelea kuishi mbali, nikamwambia. Akanijibu, usijali, ipo siku utaniona. Nikamuuliza lini? Akanambia utaniona tu, kwani wasiwasi wako ni nini? Nikamwambia mimi sina wasiwasi, ila shida yangu ni kuone tu. Akanambia hivyo tu? Nikamwambia ndiyo. Halafu ukishaniona utafanyaje? Akaniuliza hivyo. Nikamwambia nitafurahi sana. Akaambia kwa hiyo wewe shida yako ni kufurahi? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia sawa. Nikamwambia he, kwa hiyo nakuona lini? Akaniambia usijali, nimekuambia utaniona. Baada ya kumaliza kuwasiliana naye, kichwa changu kikapata kazi ya kuanza kufikiria uzuri aliokuwa nao.
Sikutaka kufikiria tu pasipo kuziangalia picha zake. Nilichokifanya, nilizifungua kwenye simu yangu na kuanza kuziangalia. Hiyo ndio ilikuwa starehe yangu kubwa, kuziangalia picha za Farhia. Wakati nikiendelea kuziangalia picha zile, harufu ya manukato mazuri ikazidi kutawala chumba kizima. Nilishtuka sana kwa sababu haikuwa ni hali ya kawaida ambayo niliizoea, lakini cha ajabu pua zangu zikatokea kupendezewa na harufu hiyo. Nilipigwa na butwaa, nikatoka kitandani na kuyaangaza macho yangu huku na kule. Hakukuwa kuna mtu mwingine zaidi yangu. Wakati nikiendelea kushangaa kioja hiko, ndipo hapo kwa nyuma nikaanza kusikia sauti ya msichana ambaye alikuwa akiniita. Nilipogeuka nikamkuta Farhia akiwa amekaa kitandani. Alikuwa akitabasamu. Kwanza nilishtuka sana mara baada ya kumuona kwa wakati huo. Ni kweli nilimwambia kwamba nilitamani kumuona, lakini jamani, sio kwa mazingira haya. Kichwani mwangu ikajitengenezea swali. Ilikuwaje mpaka akapajua ninapoishi, tena mpaka kufikia hatua ya kuingia ndani ya chumba changu? Hapo ndipo nilipozidi kuchanganyikiwa. Ndugu msikilizaji, hapa ndipo ambapo nilianza kuona kwamba kuna kitu hakipo sawa. Vipi? Mbona umeshtuka? Aliniuliza kana kwamba ilikuwa ni hali ya kawaida ambayo nilikuwa nimeizoea, na hivyo kitendo cha kushtuka siku hiyo nilionekana kama nipo tofauti. Farhia, umefikaje hapa? Umepajuaje hapa? Nilimuuliza maswali mawili mfululizo huku nikionekana kushangaa. He jamani, kwani kuna ubaya mimi kupafahamu mahali anapoishi mpenzi wangu? Hapana, hakuna ubaya ila nilimwambia, lakini kabla sijamalizia sentensi yangu nikamuona akitoa tabasamu pana, kisha akatoka pale kitandani akanifuata na kuja kunikumbatia. Hakunipa muda wa kujielezea hata kidogo. Nakupenda sana Abdul, aliniambia wakati alipokuwa amenikumbatia. Kiukweli nilishindwa kumjibu kitu na badala yake nikabaki nikijiuliza maswali lukuki yaliyokosa mtu wa kunijibu kwa wakati huo. Nilijiuliza, aliingiaje ndani ya chumba changu? Kwa sababu nilifunga mlango. Ina maana kumbe hata ile harufu ya manukato yalikuwa nikiasikia alikuwa ni yeye. Kiukweli nilichanganyikiwa sana. Nilikuwa nimekumbatiana naye lakini bado niliendelea kujiuliza maswali yaliyokosa majibu. Ni hapa ambapo mwili wangu ulikuwa ukitetemeka mno. Kijasho chembamba kilikuwa kikinitoka. Moyo wangu ulikuwa umejaa hofu isiyokuwa na kifani. Ni kama vile Farhia alitambua hali niliyokuwa nayo. Alichokifanya akajitoa katika kumbato na kuanza kunipapasa mwilini mwangu. Ni ndani ya dakika kadhaa nikajikuta nikifanya naye mapenzi. Msikilizaji, mambo kama haya yasikie tu kwa mwenzio, yasikutokee wewe. Nini hatima ya Abdul na mwanamama huyu aliyekutana naye Facebook? Usikose mwendelezo wa kisa hiki sehemu inayofuata. Aliandika kisa hiki anaitwa Juma Hiza. Mimi jina langu ni Omar Zongo, Zongo the Giant.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu Kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.